Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya dabi na kupoteza. Najua sasa tunaingia kwenye mechi ya KMC kwa sababu nayo sio mechi rahisi, mechi ni ngumu kama walivyosema. Tuna michezo minne, tunahitaji pointi, mimi nafikiri pointi 3. Wewe umesema pointi 4, lakini mimi nafikiri pointi 3 ambayo kama tunaweza kupata matokeo kesho basi tunakuwa mabingwa. Haitakuwa rahisi, KMC ni timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, wachezaji ambao wanajielewa. Kwa hiyo najua kabisa haitakuwa mechi rahisi kabisa, mechi ni ngumu, lakini tumejiandaa vizuri pamoja na ugumu huo, tuhakikisha tutapata matokeo kesho na kuweza kuwa mabingwa katika ligi hii. Kiukweli tunamshukuru Mungu, tumemaliza mechi yetu ya dabi salama, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa au majeruhi. Kwa hiyo wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya KMC. Nafikiri mechi Yanga ishapita kwa sababu baada ya mechi kuna mechi nyingine. Kwa hiyo tumeangalia makosa, tumeyafanyia kazi, hatuwezi kuyarudia tena. Kwa hiyo tutaanza vizuri na tuhakikishe tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Mimi nafikiri toka ligi inaanza kila mmoja anatafuta ubingwa na unafungwa sio kwamba unapenda, hapana. Hakuna mtu ambaye anayekuja kufungwa anapenda. Kwa hiyo mimi nafikiri italeta ugumu, lakini tunahitaji tupate matokeo na pamoja na ugumu huo tuwe mabingwa katika game ya kesho.
Labda kabla sijaruhusu swali la mwisho kwa mwalimu, nitoe ufafanuzi kidogo. Anayemtangaza bingwa ni Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na kimahesabu Simba akishinda mchezo wa kesho anafikisha pointi 76 ambazo Young African pia anaweza kuzifikia. Bodi ya Ligi haiwezi kumtangaza bingwa ambaye amefikisha pointi ambazo zinaweza kufikiwa. Kwa hiyo tutakavyoenda kuiripoti hii tujitahidi kuiweka sawa. Kesho Simba akishinda hatotangazwa kuwa bingwa kwa sababu atafikisha pointi 76 ambazo Yanga pia wanaweza kuzifikisha. Nadhani iko sawa hiyo eh? Kwenye kuiripoti tusiwamislead watu. Sawa, tuendelee sasa.
Nafikiri hata kesho hatakuwepo. Yeye ni mwalimu alikuwa anasoma na kozi alikuwa anaisoma, kwa hiyo imefikia muda wa mitihani, ameenda nyumbani kufanya mitihani, lakini wiki ijayo atarejea na kuweza kuungana na timu.
Asante mwalimu na tukutakie maandalizi mema.
Asante sana.
Salama.
Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuwakabili KMC kwa mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji na kwa jinsi tulivyojiandaa na maelekezo tuliyopokea kwa walimu wetu, tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri na tutashinda mchezo wa kesho. Kinatusukuma na kinatufanya pia kwamba kesho kama kesho, yani game ya kesho sisi tunaichukulia na uzito mkubwa, ili mradi tufanye vizuri, tucheze vizuri na tupate ushindi. Kwa hiyo hivyo naamini hakuna kitu kitakachotuzuia kesho tusiweze kupata ushindi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.